Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, wakati tunaamka leo, Baba Levo kupitia Instagram yake aliposti ujumbe kwamba vipi aendelee na kile ambacho anakifanya yeye pamoja na mwenzake au inakuwaje? Yani waendelee kuonesha machimbo ya vitu vinavyopatikana China, bei zake, mambo ya nauli na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana wakacomment wakasema kwamba waendelee, haina shida, japo kuna watu ambao wananuna na kuchukia, lakini wao basi waendelee na hiyo kazi kwa sababu inawasaidia watu wengine kujua zaidi kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya kama wafanyabiashara pale ambapo watapata nafasi ya kwenda China kwa ajili ya kutafuta bidhaa zao. So wameingia kwenye upande wa machimbo ya vitanda. Angalia hapo wakileta vitimbwi vyao kwa Wachina, lakini pia wakikuelezea kila kitu kuhusiana na machimbo ya vitanda na bei zake, lakini jinsi gani ambavyo vitanda ambavyo ni kutoka China vinakuwa ni vizuri zaidi. So wasikilize hapo na watazame pia Mwijaku pamoja na Baba Levo.
Ijumaa iliyotukuka, Ijumaa ambayo tunakwenda kuzidi kuandika historia kwako wewe Mtanzania. Leo tupo kwenye manini?
Tupo katika nyumba ya sehemu ya kupumzika. Sikia nikwambie, tunafanya vurugu mchana kutwa, tunahangaika. Sehemu ya kulala lazima iwe kwenye standard ambayo itakufanya uchovu wote uondoke, sio unalala sehemu ya ovyo ovyo. Sasa
Lazima uheshimu sehemu yako ya kulala.
yes,
Ili uheshimu sehemu yako ya kulala, itakupa nguvu wewe kesho kuamka na kupambana tena.
kuamka tena. Sasa tunakuingiza katika chimbo la vitanda vya kila aina vya bei rahisi sana.
Unalala wapi? Bei ya hapa ni ya kuokota. Hello, hello. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao. Come, come, come.
Pale hapa angalieni, angalia hii kala.
How are you?
Hebu angalia, zunguka hichi kitanda waonyeshe.
Sio kala, material yake tu.
Angalia kala ya kitanda na material yake hapa.
Pure wool.
Toshan.
Wanasema pure wool. Yani mbao halisi.
Yeah. Kuna mbao lakini pia kuna hii ni laser ambao kiuhalisia kitanda hichi ukilala unajisikia, na hichi wanauza full pamoja na godoro lake, na ukitaka unapewa kitanda kikubwa size unayotaka wewe.
Wanaita king size.
You have a laser, okay?
Leather. Oh yeah, no PU. This PU, this PU.
No PU, this in no PU, umesikia? Wanauza laser.
Original leather.
Yes.
Yeah.
Original.
Umesikia?
Oh yeah, original leather.
Sasa kinachotokea hapa, nataka nikuambie kitu kimoja.
This PU, this leather.
Hichi kitanda unavyokiona kinakuwa chenyewe, kinakuwa na dressing table zake, kinakuwa na hizi stuli mbili na ukubwa kabati, ukubwa wa kabati.
Na hizo stuli mbili, kuna kabati
Njoo nikuoneshe.
ya vyumba sita.
Njoo nikuoneshe ukubwa wa kabati. Njoo. Njoo. Eh bwana, tuko kwenye nyumba ya vitanda. Kabati ukubwa wake ni huu. Umeona? Bonge moja la kabati.
Imagine bei ya kutupa
Imagine bei ya kutupa. Na kwa hapa naomba nitoe nimwage maua ya wazi kabisa bila upendeleo kwa kampuni za Tanzania ambazo zinaleta mzigo kutoka China, kutoka Istanbul, kutoka Uturuki mpaka Tanzania, uza kwa bei.
kabisa kabisa, na wanauza kwa bei elekezi ya kizalendo.
Naomba nitoe shukran kwa kampuni ya GSM Mall.
Ndio GSM Home.
Tumeangalia bei za huku, tumekuja tukipambanisha na bei za GSM Home, tunaona kabisa mnawatendea haki wa Tanzania, mnawauzia vitu katika bei ambayo inaendana na mfanyabiashara ambaye anataka Watanzania wapate kitu kizuri.
Hii inamaanisha kuwa mtu akinunua kitanda hapa na akienda kununua GSM Home, yani hakuna tofauti.
Yes. Yes.
Labda utofauti, ngoja, utofauti utakuwepo kwenye ule uzalendo wa kwetu.
Utofauti ni faida kidogo. Wanaweka faida kidogo sana.
Yani kitu cha shilingi 15,000 ukauza shilingi 16,500 ambao ni reasonable price.
Yes. Sasa
Maua ya kumwagikie mwekezaji wa GSM, ulichokifanya wewe ni mfano wa kuigwa.
GSM, angalia umrundikano wa vitanda hapa.
Angalia hizi kabati, pure, pure wool, pure wool, pure wool, pure wool, pure wool, pure wool.
Waso pia huru, hizo huru bana. Bana, wamekataa kabisa. Eh bana, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hivi vitanda vinatengenezwa kwa material ambayo ni magumu na yanaweza kustahimili vurugu mechi ya aina yoyote hapa. Eh bana, mwemba. Kali sana mbwa wewe.
Asubuhi hapo nimeamka hapo, najiandaa zangu, napiga zangu ndevu naziweka vizuri.
Hebu angalia.
Nikwambie tu kwa sisi tamaduni zetu wa Bongo au wa Afrika, ukiwa umeoa ndani ya nyumba huwa kuna siku unaitenga, siku nzito ambao wanasema siku ya mguu wa shingo mguu wa roho.
Waambie. Yes.
Hivi vitanda vinahimili mguu wa shingo mguu wa roho.
Mgua. Kazi pekee ambayo itafanywa na Silent Ocean, wewe utanunua, And then huyu supplier atapeleka mzigo moja kwa moja mpaka kwenye warehouse ya Silent Ocean, and then itasafirishwa kutoka hapa China mpaka Afrika, Tanzania.
Nawakumbusha tu, ili kufika kwenye machimbo kama haya huna budi kuikumbatia Silent Ocean.
Yeah. Yeah.
Tumeona wafanyabiashara na raia wengi sasa hivi wameanza kukimbilia Silent Ocean, na huku niwahakikishie mtafanikiwa.
Yes. Yes. Mtafanikiwa na sisi kitu pekee tutakachokifanya, hatutaweka siri katika biashara. Tunataka tuhakikishe tunapata wafanyabiashara wapya na pia tunapata watu ambao Watanzania ambao wamejenga nyumba zao, wanataka furniture za kisasa. Njoo Silent Ocean China tukulete hapa Foshan. Eh bana, njoo.
Tazama, tazama taa. Yaani taa huna socket, unagusa tu hivi. Inazima, unataka kulala. Unawasha. Unazima, unawasha, unazima.
Eh bana, Mwemba.
Yeah.
Angalia hii kabati imeunganishwa pamoja na sehemu ya kuwekea mama mapochi na nini. Kila kitu kiko hapa.
Kuna zile dawa zao za kupaka usiku wakiwa tunalala. Kuna ile kwamba mimi lazima nipake sijui nini ya kuua nini, sijui ya kuua nini. Hizi hapa anaziweka pembeni yake.
Hizi hapa. Unaweka hapo, anajipaka, anaendelea.
Anazitoa, anajipaka, analala.
Angalia hichi kitanda. Wow. Zungusha kamera, zungusha kamera.
Matumizi ya hiki unakijua?
Zungusha kamera. Zungusha kamera.
Matumizi ya hiki unakijua?
Ah, sitaki mambo yako. Bwana, waoneshe vitu.
Umekijua?
Waoneshe vitu.
Bwana.
Waoneshe vitu. Bana, hebu angalia vitanda hivi. Hivi vitanda vyote vimerundikana humu ndani. Utaweza kuvipata kwa bei rahisi sana. Rahisi sana kama ukija kwa Silent Ocean wakakusafirishia mzigo wako wakakuleta kwenye hili chimbo. Angalia, cheki kabati. Hili kabati lina milango kama mvua. Hebu ona. Hii yote ni milango. Hii yote ni milango. Hii yote ni milango. So milango ni mingi sana. Angalieni Watanzania wenzangu. Sisi kazi yetu tunawaleta muone haya mambo. Ukitaka kuyapata Silent Ocean wanakuleta hili chimbo.
Unaposema tazama hii mbao, nilikuwa nakusubiria uangalie. Wanaposema ni mbao halisi hapa, itazame. Na hapo wametoka kujua je, ni kweli mbao?
Ili ujue kweli ni mbao.
Ndugu yangu, usiendelee kudanganyika, usiendelee kusumbuka, usiendelee kunyanyasika.
Unaijua hii logo?
Unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, ikumbatie Silent Ocean, waambie ninataka mnipeleke kwenye machimbo ya kitanda, nilimuona Baba Levo na Mwijaku wapo hapo, na wao watakuleta kwa supplier moja kwa moja.
Na Mwijaku. Yes.
Usinunue kwa mtu wa kati, njoo kwa supplier moja kwa moja.
Yes.